Ngowi TV, informed economics and business perspective.
Kongamano la vijana lililoratibiwa na TGNP na kubeba kauli mbiu ya ushiriki wa vijana kwenye uongozi na mapinduzi ya nne ya viwanda, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya siku 16 kupinga ukatili wa kijinsia, limefanyika kwa siku mbili jijini Dar es Salaam kuanzia tarehe 5 hadi 6 na kuhudhuriwa na vijana mbalimbali kutoka takriban mikoa zaidi ya 5, viongozi wa kiserikali, wawakilishi kutoka katika mashirika mbalimbali yasiyo ya kiserikali, vyombo vya habari na wadau wengine wengi.
Maendeleo endelevu ya kidunia yote 17. Nani ambaye ameyasoma vizuri? Anyoshe mkono hivi. Ambaye ameyasoma akaelewa.
Akifungua kongamano hilo, mkurugenzi wa TGNP Lilian Liundi alisema mapinduzi ya nne ya viwanda ni fursa mpya kwa vijana na hivyo kuwataka kutokubaki nyuma, bali wanapaswa kujifunza zaidi na kuitumia fursa hiyo. Huku mchambuzi na mbobezi katika masuala ya uchumi nchini Profesa Honest Prosper Ngowi akiwataka vijana hao kubadilika na kuendana na kasi kubwa ya mabadiliko yanayoendelea duniani kwa sasa.
TGNP tunaamini kwamba hatua madhubuti ni lazima zichukuliwe ili kukuza uelewa wa vijana kuhusu sera na mipango inayowalenga wao. Tunapozungumzia mapinduzi ya nne ya viwanda, tunazungumzia fursa kubwa sana iliyoko mbele yetu ambayo naamini si wengi sana ambao tumeiona na kuitumia.
Ukizungumzia mageuzi ya nne ya viwanda, ukiyasoma kitu neno millennial inakuja sana, ndio nyie hapo vijana tunasema ni digital natives. Kila siku nyie mko kwenye mtandao, lakini swala je, are you busy with business or are you just busy?
Upana na mjadala huu wa mapinduzi ya nne ya viwanda uliibua maswali mengi sana kutoka kwa vijana waliokuwa na kiu ya kujua suluhisho dhidi ya tatizo la ajira, hasa katika nyakati hizi za mapinduzi hayo ya nne ya viwanda, na hivyo kumlazimu mchumi huyo kujibu maswali hayo kwa kina ili kuhakikisha vijana hao wanapata uelewa mpana.
Nimesit kwenye sehemu nyingi sana za kureview curricula na tunaalika waajiri. Waajiri wanachosema tunachotaka sisi sio huyu amekremu anajua nini. Unajua anaweza ukajua ile Maslow, ile hierarchy ya Maslow kama unafahamu, unaweza kudebit na kucredit sana ukapata 100, ukapata GPA the best, lakini can you do? Na siku hizi msisitizo zaidi kwa kweli upo kwenye hizi soft skills. Mnaweza mkafahamu kweli ukapata A yako ya biology, ya geography, ya nini, lakini waajiri wengi sasa hivi wanataka hii tunasema ujuzi laini, uwezo wa kushirikiana na wenzako, teamwork hiyo, swala la uvumilivu, kujituma, creativity, kuona kwamba ni kweli ni saa 10 imefika, ni muda wa kwenda nyumbani, lakini kazi haijaisha, nijiongeze, niendelee kufanya japokuwa sitalipwa overtime. Ndicho waajiri wanachokupima. Na mimi kwenye interview panel wakati fulani napima uvumilivu. Naweza nikakuita kwenye interview pale nikakwambia njoo hapa saa 4, ukaja saa 4 nikakuweka mpaka saa 6. Ukaingia saa 6 nikamwambia naenda nyumbani. Nimewahi kufanya hivyo. Mtu asema sasa mmeniweka hapa masaa mawili, alafu nini? Akakosa kazi sio kwa sababu kuwa na sifa, ameonekana masaa mawili ameona ni mengi sana. Sasa mimi ninapokuja kuleta kwenye kazi ya masaa 8 ndio utaonaje? Kwa hiyo ujue vitu vingine, hiyo soft skills ni muhimu sana. Naenda huko kwenye swali lingine la dada pale. Swala la teknolojia na ajira kimsingi. Nafikiri swala la msingi ni hilo kwamba teknolojia hizi zinakuja na zinaondosha ajira. Takwimu zinakuambia. Na hiyo tumezungumza kwa mfano Professor Benno Ndulu alikuwa benki kuu pale. Mwaka jana msimu kama huu tumefanya mada kama na nimewasilisha mada inaitwa The Fourth Industrial Revolution Implication in Banking. Ukienda kwenye Ngowi TV utaiona. Sasa katika mjadala Professor Ndulu naye ameweka kwenye panel moja, kilichoonekana ni kwamba hizi teknolojia za mageuzi yani ya viwanda zinaondoa ajira nyingi sana sokoni, lakini uzuri ni kwamba zinaingiza pia ajira nyingine mpya. Kinachotokea ni kwamba, na hii ni bahati mbaya, wale wanaopoteza kazi sio hao wanaokuja kupata kazi. Mara nyingi kwa kweli watu wazee, watu wa umri mkubwa, watu ambao sio digital natives, watu ambao hawako dynamic, watu ambao hawawezi kujifunza haraka haraka, kwa sababu nyewe mmemsoma Darwin, sasa hivi sio swala la survival for the fittest, ni survival for the most adaptive. Kwa hiyo yule ambaye hawezi kujiadapt na situation anapoteza kazi, anapoteza kazi. So kwa misingi hiyo wanapoteza watu kazi, watu milioni 4 kwa mfano katika dunia, alafu wanapata kazi watu milioni 4. Lakini ukifanya matching, wale waliopoteza sio wale waliopata. Sasa issue ni nini and implication kwenu nyinyi kama vijana? Kusudi usiwe kati ya wale watakaopoteza, ndio alikuwa anazungumza hapa, be digital native, be connected, be hiyo inaitwa lifelong learning, jifunze maisha yako yote, fahamu haya mambo, jiongeze, you know those kind of stuff. Usisome tu. Wanafunzi wangu nawaambia my syllabus nikiwafundisha is the world.
Hii syllabus ya darasani ni guidance tu kusudi ujue tu cruise wapi, lakini move outside, jiongeze, you know those kind of stuff. Kwa hiyo nafikiri swala la msingi ndio hilo. Ni kweli mashine zitaondoza kazi, lakini zina create pia jobs. Nafundisha kitu kinaitwa production economics, capital intensive versus labor intensive. Mliosoma uchumi hapa mtanielewa. Sasa kwenye capital intensive tunachosema mashine inaleta more efficiency, inaleta speed, na ina transform economy, inaongeza productivity. As a result, kwa kweli uchumi unaenda haraka zaidi. Itapunguza watu hapa, lakini wale wanaokuwa released wataenda kupata kazi elsewhere. Sasa ni juu yako uweze kuwa flexible, uweze kunyumbulika ufaidi na yanayotokana nayo. Ndio tunasema if you are not ready, usipoweza kuwa adaptive kama ambavyo Darwin alifikiri, hakufikiri actually, sababu Darwin alifikiri the other way round, utaachwa. Hatuna haja ya ku sweet talk. Let's call a spade a spade. Kama haupo tayari utaachwa, na hatutaki muachwe. Ndio sababu waheshimiwa TGNP, kina Mzumbe, kina nani, tunaleta mambo. Na niseme tu, Mzumbe University tumeanza program moja pale inaitwa the Fourth Industrial Revolution Program actually. Nachofanya sio course kama course, lakini tunachofanya ni masaini vijana nafikiri karibu 10 sasa hivi wapo wanaandika dissertation zao za masters kwenye ile eneo kutoka angles mbalimbali, kutoka angles za sheria, za biashara na kadhalika, na mwisho wa siku tuje tuweke pamoja, tukutane tena siku moja hivi tu disseminate kwenu vijana, tuwaambie kwa undani zaidi based on Tanzanian context and Tanzanian situation.
Ngowi TV, informed economics and business perspective.